Kwa hiyo chanzo cha haya maisha unayoyaona watu yanawasumbua, kuna roho mbaya ya watu. Roho mbaya ikaleta uchawi, uchawi ukaleta laana, laana ikaleta maisha ulionayo wewe. Kuna wivu ndani yake.
Amen.
Unajua unaweza ukalogwa alafu ukawa mvivu usifanye kazi, na kila mtu akawa anaona yani huyu ni mvivu tu ndo alivyo. Si kwamba wewe ni mvivu. Hakuna mtu asiyetaka kufanya kazi asipate mafanikio. Sasa kwa mfano kuna watu hapo wana miaka 60 hana nyumba, lakini kazi anafanya kila siku. Hivi wewe kweli kuanzia unafika miaka 25 mpaka leo hata pesa ya kununua kiwanja cha kujenga vyumba viwili ulikosa? Ukizihesabu pesa zote ambazo zimepitia mkononi mwako, kuna kitu watu wamefanya sio kawaida. Ndio maana wakati mwingine ambaye ni mtu mzima akikaa akijitafakari kwamba sina nyumba na umri huu, anaishia kulia. Mwingine alikuwa amelogwa ni mlevi, mwingine alikuwa amelogwa ni malaya, mwingine alikuwa amelogwa pesa zake watu wanamdhulumu, mwingine alikuwa amelogwa kila akifanya vitu kwamba sasa anafika mahala fulani vile vitu vyote vinakufa. Watu wamemloga. Ndio maana watu wazima wakasema hujafa hujaumbika. Usije ukamwona mtu mzima anauza chelewa mitaani, anaokota makopo, ukasema hakuwa na akili. Usije ukamwona mtu fulani ni mtu mzima bado yuko kwenye nyumba ya kupanga, ukasema hawa ndio wale waliochezea maisha.
Amen.
Usije ukaona mwanamke kazaa na mwanaume, kila mtoto na baba yake, alafu ukasema huyu umalaya ndo unaomsumbua. Hujafa hujaumbika. Huwezi kujua uzao wako nini kinakwenda kutokea.
Amen.
Wewe uliwazaa kwa baba mmoja, inawezekana wao wasipate mtoto au wakazaa kama paka.
Amina.
Usilinganishe maisha ya unayemuona kwenye shida leo na hana uwezo tena wa kufanya, alafu ukamtolea hukumu kwa sababu wewe umebarikiwa.